Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo. Na michezoni, mabingwa wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Gor Mahia wameanza kujiandaa kwa msimu mpya wakiwa na nia ya kutetea taji hilo kwa mara ya tatu mfululizo. Timu hiyo imerudi mazoezini huku wachezaji wapya wakijumuika na wale wa zamani, lakini washambuliaji Meddie Kagere na Micheal Olunga hawajaingia kambini kwani huenda wakaihama timu hiyo.
Msimu wa kandanda mwaka 2016 utang'oa nanga katika muda wa wiki 4 zijazo. Mabingwa watetezi Gor Mahia tayari wameanza matayarisho huku wakiwa na azma ya kunyakua taji hilo kwa mara ya 4 mfululizo. Mazoezi yamechacha katika uwanja wa Kamtoyoyo ambapo wachezaji wapya wamejiunga na wale wa zamani kujipiga msasa. Sajili mpya Francis Kahata na aliyekuwa mshambuliaji wa AFC Leopards na KCB Jacob Kelly ni miongoni mwa wachezaji waliojiunga na klabu hiyo. Mkufunzi Frank Nuttall aliwasili Jumanne asubuhi na kufululiza moja kwa moja hadi uwanjani kuzima fununu kuhusu uwezekano wa kutorejea kwake. Lakini washambuliaji Meddie Kagere na Micheal Olunga ambao walikuwa nguzo muhimu msimu uliopita wakifunga jumla ya mabao 32 hawakuweko. Olunga ambaye aliteuliwa mchezaji bora wa mwaka 2015 ameenda Uswidi kwa majaribio, naye Kagere amedinda kutia saini mkataba mpya na klabu hiyo. Kikosi cha Gor Mahia kinafanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuelekea nchini Uhabeshi kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya St George katika kuadhimisha miaka 80 tangu kuasisiwa kwake. Abdullah Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.